Nauliza, unaweza ukaacha pombe kwa sababu ya mpenzi? Yani baby akikwambia kwamba let's say wewe unakunywa pombe and then ukapata mtu akakwambia kwamba naomba uache pombe, ukitaka kuwa na mimi naomba uache pombe, unaweza ukaacha pombe kwa sababu ya mahusiano?
Mm.
Man.
Ah, hilo mbona rahisi sana. Hilo kuacha pombe, sio pombe, chochote tu ambacho bebi hataki, kwamba katika mustakabali wangu hiki sitaki, hiki sitaki, hiki sitaki.
Mm.
Nimeshapenda mie, nikipenda napenda kweli kweli.
Wacha we.
Mie nikipenda chongo na unakengeza tena, najua kulia.
Eh?
Unaambiwa asiyekujua kulia si mlizi wa mahaba.
Aha. Wacha we.
Umenielewa eh? Asolilia penzi si mlezi wa mahaba.
Hey!
Kwa hiyo lazima ulilie penzi lako, ulitunze na ulikumbatie kwelikweli, kama kweli unalihitaji kweli.
Mhm.
Lakini kama upo tu kwa ajili ya kupata, we bwana, wewe usinizingue.
Mm.
Wewe umenipenda hivi, umenikuta hivi, the way ulivyonikuta basi ndio nipende hivyo, huwezi achana na mimi. Lakini kama kweli mwanaume umempenda na umemridhia, unahitaji kuwa naye katika mahusiano yenu, mwisho wa siku mfikie hatua ya kufunga ndoa, muishi mke na mume, muoane, muzae watoto, wabibi na wajukuu na vitukuu, au unaacha kila kitu.
Mhm.
Sitaki nywele wazi, utavaa ushungi. Sitaki unywe pombe, nitaacha pombe. Sitaki uvae nguo za ajabu za kubanabana, nitavaa maguo anayotaka wewe, nguo pana, hata mwili aonekane, ataona yeye peke yake ndani.
Lakini mimi jamani, nyie twendeni mbele turudi nyuma. Pombe ni addiction unajua eh? Ndio maana mpaka saa ingine unakuta mtu saa ingine anapelekwa sober house kwenda kutibiwa. Kama ni kitu kipo kimekaa, jamani, msizanie mimi ni mlevi au natumia sana, napiga sana vyombo, lakini twende mbele turudi nyuma, vyombo sometimes vina raha zake. Unajua eh? Mpaka mzee wa liquid unamsikia kabisa. Konki wapi? Na mama nakupa, sio utani. Mimi kwangu mimi inategemea na kuangalia. Labda uniambie nipunguze kidogo. Huwezi kuniambia eti umekuja leo, Sara acha pombe, mimi nakupenda nini na nini. Mimi nitaangalia kwanza na mienendo yako, kwa sababu saa ingine nikiwa na stress zangu namalizia kwenye kiwaini changu pale white sweet, nikimaliza napiga zangu Jack Daniel shoti 5 6, stress zimeisha kichwani. Kwa hiyo nakuangalia mwenyewe, lakini huwezi kuniambia tu umekuja acha pombe. Baba baba, it take times I can't.
Yeah.
Na kuna uambiaji pia, lakini wa kuambiwa eh?
But no, it's kuna uambiaji ndio mwanne leo, subiri nikwambie.
Sio unakufanya command.
Sawa, mi mwenyewe I enjoy a drink every now and then. Watu wanajua I've said it here kwamba a drink kwangu mimi ni kitu cha kawaida, sawa? For years. Sasa zamani kuna mtu nilipata tulikuwa bado hatujaliongelea hilo suala, sawa? Yeye alikuwa Muislamu Mkristu, yani baba yake Muislamu, sijui mama yake Mkristu, yani hivyo.
Muislamu mama yake Mkristo.
Lakini sasa hatukuongea kwamba kuhusiana na kwamba unakunywa pombe au anajua lakini anakunywa pombe, lakini hatujua wahi kuongea kwamba yeye anapenda au hapendi. Kwa hiyo sasa siku hiyo sasa nikawa nimetoka, alafu yani nilikuwa naenda sehemu zangu, alafu na yeye alikuwa anaenda sehemu zake, alafu baadaye tulikuwa tunakutana. Kwa hiyo tulivyokuja kukutana, yeye alikuwa na rafiki yake. Mimi nilikuwa nishapiga vyombo vyangu, niko vizuri. Sio kwamba nimelewa, hapana, lakini niko vizuri, nipiga vyombo vyangu. Sasa nikawa namuona yuko tofauti, unajua eh? Yaani yuko tofauti kama vile nini, yani kwamba kwanza sio tu kama mind, yani kwamba aniongeleshi nini nini, alafu baadaye tulikuwa na plans nini, alafu baadaye ananiambia kwamba ah, wewe nenda nyumbani tu.
Kama yani.
Unaona?
What?
Nikamwambia what do you mean nenda nyumbani? Akaniambia no, wewe nenda nyumbani tu, mimi nishabadilisha mawazo, yani mimi nataka kwenda kulala. Umeona?
Mm.
Okay, nikaona poa nini, sawa, no problem. Sasa sikumuelewa sasa. Kesho yake sasa ndo anakuja kuniambia oh, sijapenda, kwanza umekuja umekunywa pombe, alafu mimi pale kulikuwa na rafiki yangu, sijui nini, sijapenda kwa kweli, kama unataka kuwa na mimi pombe inabidi iondoke.
Mhm.
Unaona? Nikamwambia listen, mimi sio kwamba mlevi.
Mhm.
Sawa? Mimi nafanya kazi, I get my own money, I buy my own things.
Yes.
Kuenjoy a drink every now and then kwangu mimi sioni kitu kibaya.
It's not bad. Mhm.
Sio kwamba nalewa na nili barabarani huko kama chizi, hapana.
Mhm.
Na kwanza sio mimi sinywi pombe kila siku. Unaona? Mimi na discipline na pombe na siku zangu ambazo nakunywa pombe sio kila siku.
Mhm.
Kwa hiyo wewe kuniambia kwamba niache, yani niambie why unasema niache.